Wa habari, mabibi na mabwana na wafanyakazi wote wa Wizara ya Maji, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Lake Victoria Basin kwa jitihada nzuri ambayo mmeweza kushirikiana na wenzetu wa NBI kuweza kupokea na kujenga, kwa sababu haikuwa rahisi. Hapa tunaviona vimeanza kufanya kazi, najua mmetumia nguvu kubwa kwa kushirikiana na wenzetu mpaka hatua hii iliyofikia. Nipende kuchukua fursa hii sasa kufunga rasmi kikao hiki. Kama tulivyoweza kuona, vifaa hivi ni muhimu sana nchini Tanzania. Huko zamani tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana unapotaka kubuni mradi, uwe wa barabara, uwe wa maji, kwa maana ya kujenga bwawa, hata tu miradi hii ya maji ya kawaida. Yaani unapozungumzia project yoyote huwezi kufanya bila kuwa na mwenendo wa taarifa au takwimu za masuala ya maji katika mito na maziwa. Kwa sababu hivi vifaa vinaenda kutuonyesha maji yanapatikana au yamepungua, tuweze kufanya nini. Kwa hiyo tunapata taarifa kama nchi, na sisi kama wizara inaweza kutusaidia kutoa, tunasema yani kama taarifa katika sekta mbalimbali. Endapo labda mtu anataka kubuni mradi wake, tunaweza tukaforecast aweze kujenga daraja la size gani, asije aka underestimate, baadaye ukaja ukakuta baada ya miaka 5 au 10 napiga mvua kubwa, alafu hatuna taarifa lile daraja linasombwa. Au kama ni barabara, ajenge barabara aconsider katika maeneo gani kuna kitu gani. Hata sisi katika Wizara ya Maji, unajenga bwawa la size gani, usije ukajenga bwawa kubwa alafu likawa halijai, au kabwawa dogo alafu maji mengi yakawa yana spill. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mkubwa wa hivi vifaa, kuangalia mwenendo wa maji katika mito yetu kupungua au kuongezeka kwa kiasi gani, ili kutoa taarifa kulingana na uhitaji wa hiyo taarifa na sekta ambayo inahitajika.
Permanent Secretary, the water management is only possible as if we can measure and manage and understand the resources. Recognizing this early on, the Nile Basin member states undertook the task of addressing the challenge facing national hydrological monitoring systems and agreed to establish regional systems that could support both basin-wide and national efforts. It was right here in Dodoma during the 23rd session of the Nile Council of Ministers in 2015 that the design and implementation of the regional hydrological monitoring stations were approved. Following a comprehensive field assessment of 150 stations for optimal regional hydrological monitoring, the Nile Basin Initiative mobilized and designed 60 monitoring stations, and with generous support from the EU and the government of Germany through GIZ, we have so far, they've established 43 stations, and 8 of them are here in the United Republic of Tanzania. Other countries, including Burundi, have had 2 stations. Kenya has 6, Rwanda 6, South Sudan 5. Sudan, we had 13, and when we had just handed over the equipment for installation, and we had only installed 2, war broke. So we have not been able to finish that.